Mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM, Kassim Majaliwa, amewaomba Watanzania wamchague mgombea urais kwa tiketi ya CCM, Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu ni kiongozi ambaye anaimudu nafasi hiyo na ni kiongozi mwenye msimamo thabiti wa kuleta usawa kwa wananchi wote. Alipozungumza na wananchi katika mikutano ya kampeni ya kumwombea kura mgombea urais kwa tiketi ya CCM Rais Dr. Magufuli, mgombea ubunge jimbo la Muheza Hamisi Mwinjuma maarufu Mwana FA na mgombea udiwani kwa tiketi ya CCM, ambapo mkutano huo ulifanyika kata ya Misalai Muheza.
Dr. John Pombe Magufuli oye! Mtoto wenu mliyemzaa wenyewe Mwana FA oye! Diwani wetu na wenzake Mheshimiwa Mkadamu oye! Na nyie wenyewe safi! Wazee wangu, mama zangu, mimi leo namleta kwenu mgombea mwenye sifa ya kuwa rais, mgombea mnayemjua na mmemjua vizuri, sio kumjua kwa jina au kwa sura au siku moja kukutana naye, kumjua kwamba anaweza kutenda. Namleta kwenu Dr. John Pombe Magufuli na kuja kumwombea kura, apigiwe kura za ndio na nyie wote bila kujali vyama vyenu, wewe CCM, wewe Chadema, ACT, Kafu, Chauma, NCCR, na kuomba kura yako mpigie Dr. John Pombe Magufuli awe rais wa nchi hii. Tumempa urais, amefanya kazi ya urais vizuri kwa mafanikio makubwa, mmeyasikia, mmeyaona kwenye television, mliotoka kule mmeona. Hatumuombei kura kwa bahati mbaya, hatumuombei kura kwa sababu ni mtoto wa kaka, hatumuombei kura kwa sababu ni kaka yetu, mjomba yetu. Hapana, tunamuombea kura aendelee kuwa rais kwa sababu kazi ya urais anaiweza.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Majaliwa amesema serikali imedhamiria kuboresha maendeleo ya wananchi wake na kwamba itaimarisha kilimo cha chai na viungo wilayani Muheza pamoja na kutafuta wawekezaji kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha viungo ili kuviongezea thamani na kuongeza ajira hususani kwa vijana.
Swala mashamba viungo najua, na mimi nimesikia na mwenyekiti wa mkoa ameniambia, hata Mheshimiwa Dadi aliniambia kwamba huku ndio uzalishaji wa viungo vyote vinavyotumika kwenye soko kuu la Kariakoo Dar es Salaam, wanachukua huku. Nataka niwaambie tutaendelea kuimarisha masoko yake. Tunapoimarisha masoko yake, lazima tufanye jitihada sasa kutafuta mwekezaji anaweza kuweka kiwanda, na kwa kuwa tunajenga barabara ya lami, hakuna shida ya kuja kujenga kiwanda. Wengi wanashindwa kuleta viwanda kwa sababu ya njia, lakini tunajenga barabara ya lami. Sasa ushawishi utakuwa mzuri, tutapata kiwanda huku vya maeneo haya ya kuweka vizuri hiyo, ili inapotoka hapa tayari ishaongezwa thamani ikiwa huku huku. Na tukiwa na kiwanda huku sasa, ajira na yenyewe inapatikana humo. CCM oye!
Akizungumzia kuhusu changamoto ya barabara, Mheshimiwa Majaliwa amesema tayari serikali imekamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Amani Muheza yenye urefu wa kilomita 34 ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Kwa kipindi cha mwaka 2020-2025, serikali itafanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Mombo Mzeri Muheza yenye urefu wa kilomita 42.
Barabara nimekusikia, ili mradi serikali imeshafanya upembuzi yakinifu na usanifu. Usanifu ni ile kuchora chora mchoro barabara ikaeje, wapi kuna kona kali, daraja na nini, kila kitu kimefanyika kwa umbali wa kilomita 50 mpaka kwenye mji unaitwa Kazita, sio Kazita, Lakini ujenzi tumeanza, tunakuja ili eneo lilobaki sasa ndio mheshimiwa la kuja kuchukulia hela, kwa sababu usanifu tayari.